Kuona mtu ambao tunategemea FARDC ambayo iko natuchunga tena tuonekane tena FARDC ametupiga masasi.
Ndiyo, sisi tunaweza sema tu ni sikitiko kubwa sana kwa kuweza kumpoteza ndugu yetu Mwami kama vile Charles Simbi.
DGM iko pale na kamanda iko pale, lazima awe na bagarde corps, na wale wa garde corps ingekuwa hofu kusema kama mwami alikuwa yeye mwenyewe. Raia wa Fizi wao nyuma ya wami, kwa sababu asili tukizarau ni kama vile tumezarau maisha yetu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ngoma byaya,
Banga bonene bokomelonga mana miiteni. Bami batemena bioni batomana na bulungu. Ekeke kekengela milemo. Esombo mana wa mbende wela ngete lo sembelo mpemba balwa mu ala na ala.
Itabere. Itabere oye bolongo ya mlome mwami oye olongo ya mlome ojike wa chinya makanzo itabere itabere balitenda mbe Faransa niveau d'arrivée des Blancs en Afrique fit donc une calamité au peuplade. La traite des Noirs favorisant la prospérité, le bien-être des puissances coloniales. Nibo ifala bachungu mbele wezi bana mara no bachulungona misingi ya yetu ezi nacho anapata magumu mamanga na manga na bibi byana wache sababu bwami yanegekerera na bwetu ya bwachinga chinga nabetu uno mwana uno mwami watushika ashile mtenji usona mibira ebengo ya uswere boba na eno yato mbale yo chichundu cha mbale na tunyika na beto matere yeka niye mutuma twakemba but na l'authenticité consiste à chanter son pays. Tuwe tumukemba nitendera itu ise lombaka mayungu manalo ingetwana njibela ebange bufumengera iya tochanga bana eyo na bana toshingu alinge bashingua ibe lungi bano babo batuna etu tulunganya bashichinge chimbuko mwamna namya yatoma tuli mukemba chino nyimbo twatende bope tukembe nyimbo chetu cha shiri lumbaka mumanye eyo yatuma nanga wasumba na pasi ora pasa nanga watata byoko byoka myonga wasasa wingira asi bibwe yasi bya washika tombo bami se shishi tombo lole ate lole ate namona ate bendi ate bendi ate namona ate namona ate namona bendi ate bendi ate bendi ate bendi namona bendi mwami lole ate atebo ate atebo ate namona ate namona ate namona ate one ate one ate one ombo one ombo one bubi one bubi one lusembe one lusembe one munga one munga one munga one munga one mwele mwele wangote simulitange simulitange one ate one ate one alonge ate alonge ate alo alo waleta one ate one ate kende ate kembe ate kembe sembi Ebi mwami.
Abwami, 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 wabwami, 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 abwami, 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 abwami,
Ebi mwami. Emesenge. Nana ero. Amona ero. Amone omo. Akasome omo. Akamame omo. Amone omo. Mone ate. Mone ate. Mone ate. Hey!
Bwanga bonene bokombelongo mana mi etenge. Bami batemena bioni batomana na bulu. Ekekeke kekengela mirembe. Sombata mana wa mbenge wela ngete lo sembela mpembo balo wa malela. Ele teze teze le titi. Ya masala mambote ya muni nemba ngenwema.
Abenu matoshika nonene, benu matoshika nonene, nonene matoshika nonene. Benu kaya bele ya keto matoshika nonene. Simbe waya watoshika. Watoshika nonene. Watoshika mshale watoshika nonene.
Amwamishale wetu waya
Watoshika mateka maya.
amwamisimbe wetu
Watoshika nonene. Mami simbe waya watoshika nonene.
asembe yeto sembe mwami
Mami simbe waya watoshika.
obe waya obe waya
Watoshika nonene. Watoshika mjago bene bana.
ya ele
Watoshika nonene. Asumba mona lunene matoshika nonene. Watoshika nonene. Asumba mona lunene matoshika lunene.
ya
Matoshika nonene. Matoshika makamo mabika e. Watoshika nonene. Asile toka kusokwa n'Abanyarwanda. Watoshika nonene. Matoshika nonene twawa twawa Watoshika nonene. Niwaone twawa tasia bene bana. Watoshika nonene. Amerika isabanda ise bene bana. Watoshika nonene. Simbe waya wa
Banga bonene bokombelongo mana mi etenge. Bami batemena bioni batomana na bulu.
Kwa jina naitwa Ngena Milingita Nyembo, chef de groupement wa Balala Sud Katanga.
Asante sana kiongozi. Raia wa Fizi wanatazamia sana kwako kusikia neno lote kuhusiana na kifo cha Mwami Simbi Charles na kuhusiana pia na mazishi ya siku ya leo.
Kwa leo tuko na huzuni kwa sababu tumepoteza mbunge wetu mtarajiwa ambayo angegombea hata 2028. Hiyo ni huzuni ambayo sisi Wami tunayo, na kwa sasa huzuni mwingine ni kuona mtu ambao tunategemea FARDC ambayo iko natuchunga tena tuonekane tena FARDC ametupiga masasi. Kwa hiyo hata sasa hivi tuko tunajisikia mtu akiwa hata pembeni ya FARDC pengine naye anaweza akapigwe masasi. Ile ndio hofu ambayo tuko nayo Kwa sasa, kwa sababu tunasikia FARDC amepiga mwami masasi, kwa tunadhani ni raia au ni mtu mwingine, lakini huzuni ni mtu mwenye iko natuchunga, tena amekuja kutuangamiza. Hatujui tuanzie wapi na twende wapi. Ndio mshangao ambao tunao.
Mwami, labda raia wangependa kufahamu zaidi hilo neno FARDC ni uhakikisho, inasemekana wanashuhudia au inasemekana?
Tunashuhudia kwa sababu ni neno ambalo lilitoka pale pale, kwa sababu mwami alikuwa anachungwa na FARDC na kamanda alikuwa anachungwa na bagarde koro yake na DGM ilikuwa pale.
Ndiyo.
Sasa wakati DGM iko pale na kamanda iko pale, lazima awe na bagarde corps, na wale wa garde corps ingekuwa hofu kusema kama mwami alikuwa yeye mwenyewe, lakini mwami alikuwa pembeni na komanda wa FARDC ambaye anaangalia nani, anaangalia hapa Mboko yote. Sasa kwa hiyo ile ndio tunasema ni FARDC ndio alimpiga mwami masasi, kwa sababu alimuua na yeye kamanda mwenyewe alimwangamiza.
Neno lako la ufariji kwa raia wote wa Fizi waliopo katika majonzi ya kumpoteza mwami.
Raia wa Fizi wao nyuma ya wami, kwa sababu asili tukizarau ni kama vile tumezarau maisha yetu. Watu wanaenda maulaya, kila mtu ana asili yao. Hata uwe Marekani, hata uwe Australia au uwe Europe, lazima uwe kwenu ni Fizi. Lakini kwa sasa kama mwami wa asili amefariki, ina maana ni jambo ambalo linatuletea shida sana, na ni kama vile asili yetu inazaraulika, kwa sababu asili ya Wabembe hawezi kufa kama vile, kwa sababu ni wakati huu, lakini ingekuwa hii wakati ambayo ilipita ingekuwa ni hatari kwa ile hatari ambayo ile hasara ambayo imepita pale. Kumbe nimeomba kwa raia wa Fizi watusaidie, wawe nyuma ya wami, kwa sababu wami wakiendelea kufa na masasi na asili yetu inaenda inapotea, kwa sababu mwami wa asili hawezi kufa na masasi.
Kiongozi, tunakushukuru.
Sisi tunaweza sema tu ni sikitiko kubwa sana kwa kuweza kumpoteza ndugu yetu mwami kama vile Charles Simbi kwa teritwari ya Fizi mzima na sekteri yetu ya Tanganyika. Juu yeye alikuwa mwami mshupavu sana ambaye tulitumika naye sambamba, mkono kwa mkono, bega kwa bega, na leo ametuacha, na hiyo ni sikitiko kubwa sana kwetu sisi wote wami wa teritwari ya Fizi.
Pole sana, na tungetamani kidogo, sababu wengine wanatufuata huko nje wanadai sauti iko chini kidogo.
Ndiyo
Tungetamani kujua unamkumbuka Mwami Charles Simbi kwa lipi?
Mwami Charles Simbi ni mtu tulitumika naye sana, tulikuwa naye kabisa katika vikao, alikuwa suple na alikuwa akitekeleza sana masauti na malalamiko ya wami wengine, hata pia kwa raia mzima ya teritwari ya Fizi, hata kwa sekta ya Tanganyika pia alisikiliza malalamiko, alisikiliza mateso na manunguniko, na akatumika sambamba na vile raia ilipendelea tu kuishi kama vile wanaishi wanavyoishi na mwami wao.
Huu ni msiba mkubwa kwa jamii ya Wabondo walioko duniani kote. Jui, una neno lipi kwa jamii lote la Wabembe?
Mbo mimi nitaweza kupana tu pole sana kwa Wabembe wote mzima, kwa sababu kifo cha mwami sio kifo kama vile ya mchezo wala sio ya kuziaki, lakini ni sikitiko kwa Wabembe wote tu dunia mzima, mahali popote wanapopatikana, na wao pia wawe pamoja na sisi kwa kuweza kunungunika kwa pamoja, kwa kusikitika pamoja, na tukumbuke kwamba kifo cha mwami kama Simbi au mwami mwingine yoyote yule sio kifo cha kufurahia. Sawa wengine wale wanavyosema sema ovyo ovyo, mwami anakufa hivi, mwami hivi na hivi. Hapana, ingekuwa heri tu kila mwami ajisikia kabisa kusikitika sana pamoja na wami wengine mu teritwari ya Fizi na mu dunia mzima, kama vile Mbondo mahali popote anapopatikana.
Mwami, kwa niaba ya waandishi wa habari wanaokuzunguka tunatoa mkono wa makiwa na tunasema pole sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.